Hiyo tuichukueni huku kwenye club za huku, husikii ngoma ya bongo inachezwa. Mimi niko huku siku karibia ya ngapi, ya tano, sijasikia ngoma ya bongo hata moja. Niache unafiki. Watu walikuwa wanazungumzaga, oh, bongo tunasikilizwa, tusikilizwi, tunasikilizwa. Bro, mimi niko siku ya tano sijasikia ngoma ya kibongo inachezwa kwamba yo labda ya Diamond, labda wake tuko na kina Harmonize. So yani ushahidi tuna, mimi sijasikia ngoma ya kibongo inachezwa South Africa. Hiyo ni kitu cha kujifunza na kuona kwamba lazima tujaribu kusapoti muziki wetu. Sijasikia ngoma ya kibongo inapigwa South Africa. Nimezunguka club karibia ngapi, sijasikia ngoma yoyote ya bongo inachezwa hata kwa bahati mbaya. Ngoma nimesikia wa Nigeria, South Africa, wa Nigeria, South Africa. Sijasikia Bongo Flava mzee, Bongo Flava ntinti sijasikia. Kwenye game ya basket ilichezwa ngoma za Kitanzania kwa sababu tulikuwepo pale, so kwenye game huwa unaona hii timu inatoka wapi? Tanzania. Ngoma za Kitanzania, ngoma gani? Wanacheza ngoma yote ya Tanzania. Chezwa Dar es Salaam ya Chidi Benz, ikachezwa Happy ya Diamond, unaelewa? Zilichezwa wakati sisi tunacheza na Nairobi. Lakini wanafanya vile kila game. Kwa hiyo ikicheza pia labda nani Luanda, Angola wanacheza ngoma za kwao. Cheza labda Lahal Benghazi wanacheza ngoma za Kiarabu. Ya Kibongo wanacheza ngoma ya Kenya, Kikenya. Lakini ukienda kwenye club mzee, husikii Bongo Flava. Husikii muziki wote. Sio Diamond, sio Alikiba, sio Harmonize, sio nani. Husikii, sijasikia. Labda unaambia kuna club ambazo zinacheza hizo ngoma. Mimi sijasikia ngoma yote ya Bongo Flava. Unatupa picha gani? Tusupport sana muziki wetu wazee. Tusupport muziki wa Bongo Flava. Tujaribu kuupa sikio. Sisi tunawapa nafasi hawa. Hawana time na sisi mzee. Sisi ndio tunawapa nafasi kuja Bongo. Scott Mafuma, Caesar, sio nani, sio nani, nani. Bro, wanacheza kuna Burna Boy, Rema, Asake, Wizkid na ile project ya Wizkid ya Southgate inachezwa sana, wanachezwa sikina nani, Rema, Ayra Starr, Tems. Huku wanacheza ngoma zao. Nimeenda mimi kila siku naenda club night, tunaenda kutembea, tunapita kwenye sehemu za starehe na nini. Usikii bro, usikii. Anyway, tuna safari ndefu of course. I don't know. Tuna safari ndefu sana kiukweli. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya na tupunguze sisi kugombanisha wasanii. Yaani huku huwezi kuona hayo mambo. Wanasupport muziki wao. Yaani usikii chochote sound si ya Afrika Mashariki, si Kenya, si Tanzania, Uganda, so Nigeria brother, Nigeria. Ha. Nigeria wako mbali. Nigeria, oh my goodness. Wale jamaa sio wameweza watu kwenye PR wazee. Ngoma zao za South humu ndio unasikiliza. Tuna kazi ya kufanya eh. Twende tusupport muziki wetu. Bado tuna safari ndefu. Na tena ukimuuliza unajua mtu fulani? No, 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 no. Who? Yaani Diamond anajulikana na Zari. Yaani Diamond, Zari, Diamond anajulikana. I don't know, Diamond yuko mbali. Yaani hiyo tutakubali tutakataa. Mimi kiukweli nilishindwa tu kufanya zile interview. Lakini bro, na nitajaribu kufanya. Nitaingia mtaani nitajaribu kuzungumza na watu wawili watatu. Diamond anajulikana. Yaani Diamond, yaani tena kwenye ile nani ya Young Famous and Africa, alafu issue yake na Zari. Oh, Diamond ana brand kubwa wazao. Diamond huku anajulikana. Ingawa sijasikia ngoma yake, ila wanamjua sana Diamond. Kwenye club sijasikia zikichezwa, labda mpaka ukaombe kwamba play Bongo Flava nini, wanamjua. Yaani kusema Diamond, oh Diamond Platnumz, oh nini, unaelewa Diamond anajulikana. Alafu hapa Pretoria Zari anaishi hapa hapa. Sasa vuta. Even kuna sehemu moja tulienda tukasema tunatoka Tanzania. Okay, Tanzania, you know Diamond, you see? And like, you know Diamond? So, jamaa amewin sana kwenye swala la PR. Yaani kiukweli. Nyimbo zake of course siwezi kusema haziwezi kupigwa, inawezekana zinapigwa kwa sababu wanajua mpaka collab zao. Yaani mimi kuna mtu mmoja alikuwa yuko club sasa sikurekodi, lakini sasa alikataa nimrekodi. Yaani anataja collab za Diamond, aka Focalist, sio na nani na nani, unajua anataja mpaka zingine ambazo wamefanya na wasanii wa South Africa. Unaelewa? So maana yake ni kwamba kwenye upande huo jamaa tukubali, tukatae, mshikaji. Yaani huku Diamond nimwambia mtu Diamond eti amjui, uongo. Uongo. Yeah, so kikweli yani kuna sehemu ukienda kumwambia unatoka Tanzania, mtu wa kwanza kumtaja ni Diamond. Yaani kwa mtu kwa ukimuuliza labda unamjua nani kutoka Tanzania? Diamond Platnumz. Ukimwambia mtu unatoka Tanzania, oh Tanzania.
Oh, I love Zanzibar. Si unaelewa? Yeah, ukimuuliza unamjua nani kutoka Tanzania? Diamond, Diamond Platnumz, Diamond, Diamond, Diamond. So Diamond, Zari, alafu wengi huwa wanaamini, nafikiri Zari Mtanzania kwa sababu alizaa na Diamond. So watakutajia Diamond na Zari, Diamond Zari, Diamond Zari. So nahisi kwa sababu Diamond kazaa na Zari, wanahisi labda Zari ni Mtanzania. So ukimuuliza tu anakwambia, "You know Diamond? Yes. Oh, Diamond Platnumz. We know him." Nini nini. So hicho ndio kitu ambacho mimi nimejaribu kukifanya kwa hizi siku kadhaa. Yeah. Labda nitaangalia nitafanya nini kingine, nitajaribu kuomba wa record na nini. I think not bad. Nitafanya hivyo, nitaingia mtaani. Yeah, kwa sababu tulikuwa tuko tight kidogo na baadhi ya kazi na nini, nikipata nafasi nitaingia mtaani, nitajaribu kufanya vitu.